Kwa hiyo na mimi najua kumbe Jumatatu watarudishia. Piga, piga, kwa napiga. Sasa wao ni wengi na wapiga mimi peke yangu. Ikifika Jumatatu najaribu hata kutoroka na ng'ombe nisiende mahali fulani wasije wakanikuta. Sasa kwetu ni milima, kwa hiyo wananiona tu niko mlima fulani. Kwa hiyo wananifuata, fukuza. Wakinikamata wote wanaanza kurudishia. Kwa hiyo wanapiga, narudi nyumbani mgongo umeiva. Na mimi nawasubiria Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ilikuwa piga Jumamosi na Jumapili, rudisha Jumatatu mpaka Ijumaa. Piga Jumamosi Jumanne, rudisha Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja na mbabe wake. Amen. Sasa wako watu ambao wakija kanisani wako na bulaza, wako na kaka Yesu. Kwa hiyo hapo wanamwambia shetani, kwa jina la Yesu na kupiga shetani na kukanyaga shetani. Anasema tutaonana nyumbani, kwa sababu hapa unamuonea, lakini anaenda kurudishia wapi? Nyumbani, kwa sababu kule kaka Yesu hayupo. Ndio maana tunafundisha mafundisho haya ili uishi na Yesu nyumbani, kanisani, barabarani, mahali popote uwe na plaza Yesu. Amen. Ukiwa nyumbani uwe na nani? Ukiwa barabarani uwe na nani? Ukiwa kanisani uwe na nani? Tunatamani utembee na Yesu masaa 24 ili uwe mbabe wa shetani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, na kuna watu wameniambia siku zimekimbia, hata mimi mwenyewe nimeziona zimekimbia, hata sielewi kwamba leo ni Jumamosi eti kesho mwisho. Hivi kwa mawazo yako nafikiri tumetumia semina siku ngapi? Mbili. Moja. Mbili. Yaani semina nimekimbia tu. Unajua kwa nini nimekimbia? Tumezungumza issue zinazotuhusu. Unajua siku zote mwalimu akizungumza issue za kwako zina mata zaidi kuliko tukakaa hapa kuelezea historia ya wana wa Israeli. Ile haikuhusu. Tukisema walipanda milima, wewe kuna milima utapanda hapa sasa. Haleluya. Tukisema sijui kwenye bahari ya Shamu, sisi huko hatuna bahari. Bahari yako ya Shamu ni mumeo. Sasa unampasuaje upite katikati? Ndio issue. Kwa hiyo ndio issue ambazo tunazungumza issue za kwetu. Haleluya. Maisha yetu ya kila siku ambayo tunayaishi. Miaka ya nyuma tulikuwa tunahubiri injili inaenda juu, watu wako chini. Safari hii tumeamua tuishushe injili iwe kwenye level yako. Tuzungumze yale yatakayotufanya tukaikosa mbingu. Na nilikwambia yatakayotufanya tuikose mbingu sio mambo makubwa, ni vile vitu vidogo vidogo. Na ndivyo ambavyo nimewaambia, ndivyo ambavyo vinavunja hata nyumba na familia za watu. Pastor atakuwa shahidi. Kuna familia zingine unaenda kusuluhisha, mchungaji, unamwambia mama eleza, hana cha kueleza. Unamwambia baba eleza, au anabaki tu huyu huyu. Usimuone hivyo mchungaji, hana kiburi. Haya, nieleze sasa mambo matatu kuhusu huyu. Yako mengi mchungaji, yako mengi. Nikisema nieleze hapa tutakesha. Nimejitoa kukesha na nyie. Nieleze. Wanashindwa kueleza kwa sababu gani? Mambo walioanzia ni aibu. Fikiria, wameanzia mfagio. Hivi huo mfagio ndio watakueleza kweli kwamba tumeanzia mfagio? Wameanzia sahani ambayo watoto walikuwa nakula wakasahau hapo. Baba anakuja anaikuta mlangoni. Si unajua wako wanaume vichwa vimepinda. Yaani baada ya kuokota sahani na kupeleka iliko nani, anaanzisha kikao, ajenda sahani. Yaani anakuwa mwenyekiti mwenyewe, katibu mwenyewe, mleta ajenda mwenyewe, ajenda sahani chafu.
Anakaa hapa. Nani ameweka sahani hapa? Nani na? Nani? Yaani utafikiri sahani imetoka Ulaya. Sasa mama naye anasikia yuko kule jikoni. Yaani nyinyi nyumba wachafu kabisa. Mama naye anainuka kule, maana anaona hilo ni kama linamhusu. Wewe ukiokota kuna shida gani? Ehe, kwa hiyo uliliweka hapa ili nichukue mimi. Mwisho vurugu vurugu vurugu, wanataka kuachana. Sasa unaenda kuwapatanisha. Watasema sahani kweli? Watasema sahani nilikuta mlangoni. Ni ngumu. Kwa hiyo inabidi waanze kutunga vitu ambavyo havipo. Kila mmoja anafukua vitu vya zamani. Unajiuliza sasa ndio mlianzia haya. Kwa hiyo hivi vitu vidogo vidogo, ili kabla hamjafikia hapo, ndio maana tumewaletea mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tumekwambia kuna kanuni ambazo zimebebwa na mstari wa Zaburi 130 na ngapi? Mstari wa kwanza. Unaweza ukaendelea nao mpaka tatu. Mistari ni mitatu tu pale. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Lakini hawa watu hawawezi kukaa pamoja kwa umoja hivi hivi. Lazima kuwe na kitu cha kuwaunganisha. Ndio maana tukasema ziko kanuni ngapi? 7 zitakazokuwezesha uishi nao. Na tukaanza, kwa sababu leo ni weekend, wamekuja na wengine ambao hawajahudhuria semina hapo katikati. Tulisema kanuni ya kwanza, ijue thamani ya watu wanaofanyaje, kwamba ni watu wa thamani. Ukijua thamani yao, hata mambo wanaoyafanya utayaona. Haleluya. Usipojua thamani yao, hao watu wanaokuzunguka, kuna watu utawadharau, lakini ni watu muhimu sana. Kuna wengine ni mabosi, wameweka walinzi. Ni mabosi wangapi wanasalimia walinzi? Wengi tu ni fungua geti. Usemi umeamkaje, unaendeleaje? Unamuona mtu wa ovyo. Wacha siku moja akufungia aondoke na funguo. Amen. Ni wangapi ambao wanaijua thamani ya mahouse girl, mahouse boy? Wangapi wanajua thamani? Na mimi nimekuwa nikiwatetea sana. Ukifuatia YouTube, hakuna watu ambao nawatetea sana kama wafanyakazi wa ndani. Kwa nini nilibeba jukumu la kuwatetea? Ni watu wanaonewa mno. Wamebeba hatima ya familia, alafu hawaonekani kama ni watu wa maana. Yaani wewe chukulia tu kale kabinti kanaamuka saa 11 kuhangaikia mitoto yako ambayo imekaa humo ndani, utafikiri midoli, haiwezi hata kufanya chochote. Yeye ndo anaamka, anapasha maji, anafanya hiki, anaamka, anaitafutia nguo, anaiwekea hapo, inavaa, inaenda shule, inasoma international. Yeye yuko tu hapo. Alafu unafika wakati wa mshahara, bosi anamwambia wewe ni kama mwanangu. Kwa hiyo hii miezi tulikuwa tunapeleka watoto shule, sina wewe umewaona. Kwa hiyo huu mwezi tuvumiliane. Yaani yeye amegeuka kwa bodi ya mikopo kusomesha watoto wako. Unamwambia ni kama mwanangu, alikuja kuomba undugu. Ndugu anao wengi. Pa hapo kwako amekuja